Naitwa Nabii Olivia wa Elisha, ni mke wa Nabii Elisha, ni mbeba maono na mwanzilishi huduma hii of Holy Spirit International Ministry. Ni huduma ya nguvu wa ufufuo na udhihirisho wa moto ulimwenguni kote. Ninakupenda sana na Mungu akubariki siku hii ya leo. Ninaachilia moto ambao utaweza kukuvusha. Unahitaji moto wa Roho Mtakatifu wa kukutetea baada ya kufunga, kuomba, kusali, kutoa zaka na sadaka. Unahitaji moto wa Mungu ukuvushe, ukupatie watoto, ukusaidie kwenye biashara, ukusaidie kwenye huduma. Oh, ninakwambia bila huo moto haiwezekani katika jina la Yesu. Mimi Bwana aliniita kwa ajili ya kuhakikisha kila mtu anaenda kupokea huo moto, unaingia kwenye maisha yake, unamtetea katika kila eneo. Unapoenda kuangalia mahubiri, unapoenda kuangalia huduma hii, kazi mbalimbali zinazoendelea katika ministry yetu, na Bwana ataenda kukubariki, ataenda kukuinua katika kila eneo katika jina la Yesu. Karibu uendelee kusikiliza neno la Mungu na ukafunguliwe katika jina la Yesu. Ubarikiwe sana. Shalom shalom, ninakupenda. Biblia inasema katika kile kitabu cha Waebrania 12:29 anasema Mungu wetu ni moto ulao. Amen. Huo moto kazi yake ni kula kila kitu ambacho hakitokani na mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako, kiweza kurudi mahali pake. Bwana asifiwe. Na ukisoma katika ile Zaburi ya 104 mstari wa 4, neno la Mungu linasema huwafanya malaika zake kuwa pepo na watumishi wake kuwa moto wa miali. Kwa hiyo Bwana amekuleta mahali hapa kwenye hii huduma inayohusiana na moto ili wewe ukawake uwe mwali wa moto. Kwa hiyo unapokuja kwenye hii huduma mwambie Roho Mtakatifu, huo moto unihudumie na mimi. Mimi nataka kuwaka niwe huo mwali. Bwana asifiwe. Anasema na mtu hodari atakuwa kama makumbi na kazi yake kama cheche ya moto, nao watawaka pamoja, wala hapana atakaye wazima. Hujasikia? Nimesema nao watawaka pamoja, wala hapana atakaye wazima.
Amen.
Bwana asifiwe. Anasema wewe ni mtu hodari. Lengo la huduma hii ya Repohim ni sisi wote tutakaokuja kwenye hii huduma tuwake. Au hujaelewa? Mwambie jirani yako tuwake pamoja. Sio maneno yangu, soma ule mstari wa 31 anasema watawaka pamoja wala hapana atakayewafanya nini? Kwa hiyo awa moto ni kwamba sisi tuna uhakika huo moto uko ndani yetu, na kila mtoto atakayekuja huku hakuna atakaye mzima tena. Haleluya. Kama sema sitazimika tena kwa jina la nani? Amen. Kwa hiyo umeona kwamba utakuwa mwali wa moto, kwa sababu Nabii Olivia ameshakuwa mwali wa moto, Nabii Elisha ameshakuwa mwali wa moto.
Amina. Amen.
Kwa hiyo na wewe lazima uhakikishe unawaka.
Amen.
Hajasema Nabii Olivia tu, hata wewe. Mwambie jirani yako hata wewe. Mwambie hata wewe utawaka. Mwambie safari utawaka tu.
Safari utawaka.
Na kama moto ulizimika utawaka.
Moto ulizimika utawaka.
Pigia Yesu makofi. Amen. Maana alisema aliachilia watumishi wake. Hebu somee Zaburi ya 104 ule mstari wa 4.
Ya malaika zake kuwa pepo na watumishi wake kuwa moto wa miali.
Watumishi wake, wewe naye ni mmoja wapo kati ya hao watumishi.
Amina.
Hawajaelewa.
Amina.
Nimesemaje? Watumishi wake, wafanya watumishi wake kuwa nini?
Moto wa miali.
Moto.
Amen.
Oh, moto. Hujaelewa, kaniambia moto. Hebu simama niwaonyeshe huo moto. Simama, simama wewe, simama. Ile mikono yako hapana kuja hapa. Moto uwake ndani yako ukaponye wagonjwa. Rapo sheketere bosia. Poseke mandara bokori ya basaita. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Huo moto wa kuponya kwa jina la Yesu ukaponye na yale aliyezuia, achia, achia mkono, ataenda kuponya. Fire! Rapo poshekete kwa jina la Yesu. Moto kila mahali, nywele ziwake moto, mwili wote uwe nini?
Moto.
Mmoja lazima awake. As long as wewe ni mtumishi wake, oh, lazima utawaka. Inawezekana mapito mbalimbali yamekusababisha moto ukazima. Maombi yako uliyoyaomba ndio yamekuleta hapa. Amen. Na huo moto na kuahidi utawaka na utalipuka tena. Hebu simama tumsifu Bwana. Yale. Haleluya. We moto aliyowasha ndani yangu, ni nani awezaye kuzima yale? Vigelegele ulipiga. Oh, yale aliyotenda ndani yangu, ni nani awezaye kuyatenda yale?
Fire, fire, fire.
Kwa macho yangu na masikio yangu nikuelewe Mungu, nitembee na wewe tena katika jina la Yesu. Piga Bwana Yesu makofi. Karibuni tuketi. Lakini kabla ya kuendelea, ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu mbalimbali ambao leo imempendeza Mungu kuwa katikati yetu. Wana makanisa yao, walikuwa na kazi nyingi, wana huduma zao, lakini kwa neema ya Mungu imewapendeza kuwa katikati yetu. Amen. Nabii Olivia anapendwa na manabii, mitume, wachungaji na wainjilisti. Pigia Yesu makofi. Amen. Kwa hiyo ningependa kwa dakika 5, baadaye nitataka kuwatambua watu mmoja mmoja, lakini tunaye mtumishi wa Mungu Nabii Sayuni ambaye ni mama ambaye ananipenda, ananiombea. Mungu akubariki mama. Mungu akubariki kwa kuwa katikati yetu. Ninaye mama mchungaji, ni mwimbaji wa kimataifa, ni mtumishi wa Mungu, ana kazi nyingi, lakini leo imempendeza kuwa katikati yetu. Mungu akubariki mama. Ninaye kaka Pina, Mungu akubariki, kumbia kanisa, ni mtumishi wa Mungu mtarajiwa. Sema mchungaji mtarajiwa.
Mchungaji mtarajiwa.
Sema mchungaji mtarajiwa.
Amen.
Hapa amekuja awake akupiga injili.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Tunaye mama mchungaji pale, unaweza kusimama mama mchungaji.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Mimi simjui yule baba pale, lakini naona ni mtumishi wa Mungu mkubwa sana. Simama upungie kanisa wewe.
Iliyondo robosika sokontorianda katika
Kira boshinda la makanta la basaika. Yera bosheke temanda ya basaika.
ronkerebosa
Rapopo sheke rebosinda ya makaya.
mamakuria.
Oh, Mungu anaenda kukuinua sasa. Ni mtumishi wa Mungu mkubwa. Unaitwa nani?
Unajua fursa gumu.
Oh. Mungu akubariki kwa kuwa katikati yetu. Namuona nabii. Kuna nabii. Wewe ni nabii. Wewe ni nabii. Simama. Piga Yesu. Pokea neema. Karibu.
Haribu.
Kwa jina la nani?
La Yesu.
Natakiwa nihubiri. Mungu akubariki nabii wa Bwana. Naye sikuwahi kumwona, nimemwona leo, lakini Mungu ananiambia ni mtumishi wake. Karibu, asante kwa kuwa katikati yetu. Bwana asifiwe. Mungu akubariki mchungaji Umlik. Pigia Yesu makofi. Amen. Tunaye mchungaji kutoka Kibaha, simama. Amen. Ninao watumishi wa Mungu wengi, nitawajua baadaye. Waimbaji, mwimbaji ulikuwa unaimbisha yuko wapi? Amen. Na leo nimepata mponyaji pale. Pigia Yesu makofi. Amen. Basi Mungu awabariki na ninawapenda sana. Na wale wengine wote, wewe uliyekuja kwa imani mahali hapa, Mungu akuinue. Usiogope chochote unachokipitia, Bwana yuko kazini. Unajua anakutengeneza ufae kwa ajili ya kazi yake.
Amen.
Kwa hiyo lazima upitishwe kwenye hicho unachokipitia ili ufae.
Amen.
Sasa usingepita na mimi nisingekuona. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mimi nampenda Yesu kwa sababu aliniwezesha kukutana na Nabii Sayuni kwa namna ya ajabu ambayo huwezi kufikiria. Ndio maana mimi nakwambia Mungu anatujua.
Amen.
Anakujua.
Amen.
Anakuwazia mema. Biblia inasema Asifiwe. Ni ushuhuda mrefu. Lakini siku moja nilikwenda kwenye hiyo redio ya Praise Power. Amen. Nilikuwa naenda tu namwambia Roho Mtakatifu niongoze. Yeyote unayetaka kuzungumza, unayetaka kumgusa, mguse. Jina linatoka kinywani mwangu, Nabii Sayuni, uko sehemu fulani. Wewe ni nabii wa Bwana. Nani amekwambia kwamba hiyo huduma imeondoka ndani yako? Tubu, geuka, mrudie Bwana. Anaenda kukuinua tena. Mama yule bahati nzuri alikuwa amesimama, inuka. Ninaongea huku natoa ushuhuda.
Amina.
Alikuwa anasikiza redio akasema, nabii twende, kuna nabii huko kwenye redio amekutaja kwa jina lako. Kumbe Mungu bado anakupenda, acha kulia.
Amen. Amina. Asante Yesu.
Karibu keti. Unanielewa? Mungu anamjua Nabii Sayuni, Mungu anakujua na wewe. Amen. Basi akaja kwenye kanisa nilikuwa na hudumu, ndio leo mimi nikajuana naye na ndio mama yuko hapa ananiombea. Wewe ni vita gani unapitia ambayo Bwana hawezi? Na Mungu amemhudumia, amemuisha, karama na vipawa vimelipuka tena upya ndani yake. Mimi nakwambia chochote Bwana anajua. Usisumbuke na kitu chochote. Amen. Amen. Tunaona mfalme Yehoshafati Mungu alimuinulia nabii. Na wewe leo Bwana amekutumia nabii Olivia, mtumie. Amen. Yuko anatakiwa kukutumikia wewe, sio wewe umtumikie yeye. Bwana asifiwe. Oh, ili Mungu akuinue, shuka.
Amen.
Kubali kutu. Pokea hiyo neema. Haleluya. Haleluya. Maombi uliyoomba ndio Mungu amekuinulia nabii Olivia. Tambua ni wakati wa Bwana na ni wakati sahihi na ni mahali sahihi huko. Amen. Amen. Kwa sababu anataka akuelekeze na akuuishe tena uweze kuendelea tena. Bwana asifiwe. Mstari wa 17 akasema, hamtahitaji kupigana vita, jipangeni, simameni mkauone wokovu wa Bwana. Mimi leo nakwambia, jipange upya kimaombi, jipange upya kwa ajili ya kufunga, kutoa zaka na sadaka, kusamehe. Jipange upya, utauona wokovu wa Bwana.
Amina.
Jipange upya, utauona wokovu wa Bwana.
Amina. Amina.
Kwambia atatenda. Mimi nataka nikwambie, muamini Mungu. Hakuna shortcut katika mambo ya Mungu. Yaani ni lazima uamini kwamba Mungu yupo na anaweza na atakuvusha.
Amina.
Amen. Ni Biblia imesema muaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyodhibitika. Kwa nyakati na siku hizi Mungu anajifunua kupitia watumishi wake. Bwana asifiwe. Mungu wetu ni roho. Bwana asifiwe. Anatafuta mwili aingie ajidhihirishe kufanya kazi zake. Na siko hapa kumhubiri shetani, lakini naye ni roho. Ili alete uharibifu katika dunia hii, anatafuta mwili aingie ndio analeta uharibifu. Kwa hiyo kuna njia mbili za kuchagua, njia ya uzima ama njia ya mauti. Lakini wewe uko hapa, mimi najua wewe unamwamini Mungu. Pokea neema ya kumwamini zaidi. Amen. Muaminini Mungu ndivyo mtakavyodhibitika. Ukiomba, ukifunga, ukifanya biashara, muamini Mungu. Alafu nabii akamwambia mfalme Yehoshafati, utakapomwamini nabii unafanikiwa. Mwambie jirani yako. Mwambie nabii anakuja kukufanikisha. Nabii anakuja kukufanikisha. Lakini cha kwanza wewe muamini Mungu.
Cha kwanza wewe muamini Mungu.
Kabla ya kwenda kufanikishwa na nabii, muamini Mungu anaweza. Piga Bwana Yesu makofi. Lakini hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Amen. Kuna masiri, kuna mambo mengi shetani ameficha kwenye maisha yako. Leo hakuna siri ambayo imefichwa ambayo haitafichuka.
Amen. Amen. Amen.
Mimi na wewe tunaenda kuvamia kambi ya shetani kwa dakika 5 na kuomba. Bwana asifiwe. Tumegundua tuna mizigo tunabeba, kumbe haituhusu. Amen. Unaenda kuinuka, simama, simama, simama. Inua mikono yako juu. Utasema kabisa kwa nguvu kubwa. Amen. Mpaka malaika wa mbinguni waweke attention. Hivi nani ameita huko duniani? Kuna nini? Nikisema Bwana Yesu naanza kurudia. Amen. Sema kabisa kwa nguvu, Bwana Yesu. Bwana Yesu. Ah, bado. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu. Bwana Yesu. Asante Toka sasa hivi. Toka kwenye biashara yangu. Anza kukemea, anza kukemea. Baba, katika jina la Yesu. Nakemea. Toka. Sema toka, toka, toka. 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 Kemea, toka. Piga toka. Toka, toka. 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 Amen. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Pigia Bwana Yesu makofi. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwizi alikuja akaiba kile kibali ulichokuwa nacho na ule upendeleo uliokuwa nao kwa watu, kwenye biashara, kwenye ndoa. Sasa hivi kila kitu hakieleweki, watu hawakutaki, hali ngumu. Huyo ni mwizi, mwambie na kuharibu sasa hivi. Piga makofi, anza kuomba. Kemea, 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 kemea. Kemea. Mwambie na kuharibu. Toka. Toka. Kemea, kemea, kemea. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Unajua mimi sijaelewa. Biblia anasema tazama nimewapa amri. Tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Bwana asifiwe. Mimi nataka wiki hii hapa unaoanza kesho, mtu kisitokee kitu chochote cha kukudhuru. Kwa nini? Mungu ameshaachilia hiyo mamlaka. Hiyo mamlaka iko ndani yako. Kwa sababu umeingia hapa, umetubu, umejitakasa, umejitengeneza, umeshagundua kwamba vita sio ya kwako, unayo hiyo mamlaka. Itumie sasa hivi. Bwana asifiwe. Anasema nimewapa ninyi mamlaka. Bwana asifiwe. Unaenda kukanyaga kila nyoka, kila nge, maanake ni mtu. Bwana asifiwe. Amevaa mwili akaja akakutapeli, akakuumiza, akakusumbua katika ulimwengu wa roho. Wachawi wamevaa mwili, wamezuia mambo yako. Kanyaga kabisa. Piga makofi, anza kuomba, tembea. Baba, katika jina, kemea. Oh, haujaelewa. Tembea. Mwambie toka, toka. Na kukanyaga, na kukanyaga, tembea. Tembea. Tembea.
Atafanya nini? Muda wa kumpinga ni huu hapa. Haya ni maombi ambayo tunaenda kumalizia. Umpinge kana kwamba yani nataka mimi kitu kitokee. Oh, hatujawahi kuomba afu vitu visitokee. Bwana asifiwe. Unampinga katika kila eneo. Tena unajiachia kabisa, naambia uwe kwenye mwili wangu, uwe kwenye roho yangu, unanipinga nisiombe. Kuna watu Mungu, unajua kuna watu Mungu alikuwa amewaachilia wakusaidie tangu Januari, akawapindisha. Monda rabasika rabashaika, akawapindisha, haujakutana nao. Kuna dili ulitakiwa uipokee ya biashara. Kuna watu Mungu alikuwa ameshawaandaa. Leo unampinga, mpinge, mwambie toka, achia maisha yangu, toka kwa jina la Yesu, nakupinga. Kemea, kemea, kemea. Kemea, pinga, pinga, pinga. Pigia Bwana makofi, pigia Bwana makofi. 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 Biblia inasema katika kitabu kile cha Isaya 42:22. Anasema lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana okoae, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Bwana asifiwe. Kuna vitu vyako. Unajua nimekuambia kuna ulimwengu wa roho wa giza. Watu wengi wameibua vitu katika ulimwengu wa roho wa giza kwa sababu watu hawawafungui na kuambia, wanaambia tu Yesu ni Bwana, hakuna kama Yesu. Kuna sehemu ya kufanya. Tumegundua kuna vita, kumbe anaweza ukalala akakunyang'anya. Unashangaa ulikuwa na kibali, unashangaa wana mtindo wa kubadilisha kalenda ya maisha yako. Kama ilitakiwa kuanzia Januari mpaka Mei uwe na nyumba yako, uwe na gari yako, uwe na biashara iende vizuri, wanabadilisha mambo katika ulimwengu wa roho. Wanakupeleka kwenye gereza la madeni, kwenye gereza la magonjwa. Anakufa mtu wa karibu na wewe, pesa yako inauguza wagonjwa ambao hukuwatarajia. Wanapiga watu kwenye familia yako, pesa yako inaenda kule. Wanaleta harusi nyingi nyingi, pesa yako inaishia kwenye harusi.
Kweli Baba.
Oh, Biblia anasema akipatikana mtu wa kurudisha anarudisha. Yule mtu ni mimi na wewe.
Ndio Bwana.
Anasema hakuna asemaye rudisha, lakini mimi nampenda Yesu maana sisi tuko hapa leo tunarudisha. Yaani mwambie rudisha nyota yangu ya mafanikio, malaika wa baraka aliyekuwa ameachiliwa, mwambie. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rudisha. Kemea, kemea, kemea.
Maisha yangu. Asante Mungu. Asante Mungu. Napokea huo moto. Napokea huo moto. Sasa hivi. Sasa hivi. Ukanitetee. Ukanitetee. Na kitu chochote. Na kitu chochote. Cha kwangu. Cha kwangu. Kinachonihusu. Kinachonihusu. Kilichokuwa kimechukuliwa. Natuma huo moto. Natuma huo moto. Sasa hivi. Sasa hivi. Ukakichukue. Ukakichukue. Ukawaparalyze. Adui zangu. Waliokuwa wamenizunguka. Kwa jina la Yesu. Tuma moto, tuma moto, tuma moto. Tuma moto! Tuma moto! Tuma moto, tuma moto, tuma moto. Tuma moto kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye kazi. Pigia Bwana Yesu makofi. Pigia Bwana Yesu makofi. Pigia Bwana Yesu makofi. Pigia Bwana Yesu makofi. Huku ukimshukuru mwambie asante Mungu, asante kwa upendo wako, asante kwa baraka yako, asante maana umenipenda, asante maana umeniokoa, asante maana umeniwezesha kuomba leo. Hebu fungua kinywa chako mwambie asante. Bwana ametenda mema. Ametenda mema. Yesu ametenda mema.
Ametenda mema. Yesu ametenda mema. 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 Ametenda mema.
Karibu.
Karibu.
Amelala basi. Kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Basi pigia makofi na vigelegele. Una deni kibao. Huyu bwana anaenda kukulipia laki hizi. Nipatie huyu mtu ambaye anakusumbua zaidi. Amen.
Amen.
Baba, ninasema asante kwa ajili ya mtoto wako huyu. Pepo wewe uliyesababisha mateso kwa huyu mwanamke. Aya, kweli. Jibu naondoke. Fanya haraka katika jina la Yesu. Ni mali ya Yesu, hataaibika. Toka! Achia moyo wake katika jina la Yesu. Aibu sio sehemu ya maisha yake. Oh, mdeni wake alienda kutafuta uchawi kwa jina la Yesu. Jivua naondoke. Mwachie, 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 mwachie. Mwachie, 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 mwachie. Toka, hataaibika. Hatalia tena. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ataishi. Ni msichana na anaenda kuolewa. Haya, haya, haya. Kweli. Mwachie huyu kijana aombe. Haya. Kweli. Kweli. Jivua naondoke. Jisalimishe kwa Bwana mabwana. Toka, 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 toka. Toka, toka, toka wewe jini. Mwachie. Toka. Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka, fanya haraka. Jivua naondoke. Toka, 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 toka. Mapepo kutoka Mbeya kwa jina la Yesu. Huyu ataomba. Pigia Yesu makofi. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kijana huyu. Zile nguvu za kinyume ambazo zinajidhihirisha kumvunja moyo asiendelee mbele na maisha ya wokovu, toka! Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Yesu ametenda mema.
Ametenda mema.
Mwacha relax, relax. Kwa Nabii Olivia una relax. Tena ukitaka una uwezo wa kulala huku unapokea unabii, nabii ndio. Haleluya!
Prophesy, prophesy.
Kwa Nabii Olivia hata ukisema nabii nipishe nikae kwenye kiti nipokee unabii, una relax huko kwa mama. Haleluya! Hakuna sheria sheria hapa. Amen. Weka mikono yako relax, ukitaka jishike kiuno. Ukitaka fanya hivi. Kwa jina la nani? Utukufu mrudie nani? Mimi nasema wewe una mtoto. Nani anamtunza? Baba yake yupo? Mnaishi wote? Amesha kukimbia. Huyu mwanaume amekuumiza sana. Huyu mwanaume aliharibu maisha yako. Huyu mwanaume alikusababisha kukosana na watu wa karibu waliokuwa wakikusaidia. Mimi naona uchungu mwingi ndani ya moyo wako. Ja kelele kabisa, mwambie Mungu nisamee, nisaidie. Mwambie nimeshindwa kumsamehe huyu Bwana, ameniharibia maisha yangu Bwana. Mungu naomba unisaidie, niwezeshe kumsamehe. Piga wewe kabisa, uchungu wote uondoke huo. Mwambie Mungu niko tayari kumsamehe Bwana, nisamehe. Piga kabisa kwa nguvu. Piga wewe kabisa. Piga wewe kabisa. Piga wewe kabisa. Mwambie Mungu nisamehe. Mwambie Mungu nimechoka kuaibika. Mungu nimeaibika vya kutosha. Piga wewe kabisa. Piga kabisa kwa nguvu. Achia moyo wake katika jina la Yesu. Ameniacha leo nafanya kazi za ndani kwa watu nahangaika. Bwana nihurumie, niponye moyo wangu. Baba, ninaachilia uponyaji ndani ya moyo wa msichana huyu. Uchungu ondoka. Wewe pepo unayezuia asipate kibali. Uchungu wa muda mrefu, kuonewa na kukataliwa, toka. Leo ni mwisho. Msichana huyu hataumia moyo wake tena. Atapokea neema ya kiungu, ataokoka, ataishi, atafanikiwa, ataendesha nyumba yake na gari yake. Pokea kibali. Yesu ametenda mema. Baba ametenda mema.
Yesu ametenda mema. Ametenda mema. Baba ametenda mema. Ametenda mema. Yesu ametenda mema.
Unafanya kazi mahali? Wamesema hawawezi kukurudisha kazini. Pigia Yesu makofi basi. Mungu ameshaandaa kazi yako nzuri, acha kulia. Amen. Ya kabisa, mwambie Mungu nimechoka kulia. Baba nihurumie, nikubali na mimi Mungu. Nipe nafasi nyingine. Piga kabisa kwa nguvu. Ya Mungu nipe nafasi nyingine. Piga wewe kabisa. Nyosha mkono kwa huyu mama. Piga wewe kabisa, mwambie Mungu nihurumie, aibu sio sehemu ya maisha yangu.
Tofauti Bwana. Karia kansire
Baba, ninamweka mwanamke huyu mikononi mwako. Ninatubu kwa ajili yake Bwana. Kuanzia leo hatalia tena.
Ori masinda rabasia Baba msaidie.
Mwambie Mungu nihurumie. Piga kabisa uchungu wote uondoke. Mwambie Mungu usiniaibishe, aibu inatosha katika jina la Yesu. Mwambie Mungu sitalia tena. Toka enyi mapepo mnaoniletea mateso na mahangaiko katika jina la Yesu. Aibu sio sehemu ya maisha yako tena. Bwana amekuhurumia, amekusamehe. Bwana amekutetea katika jina la Yesu. Utaishi, utapata kazi nyingine ya kifahari. Na wewe pokea kibali kwa jina la nani? La Yesu. Fanya, mwachie huyu msichana, atapata kazi nzuri kwenye yote
Yanawezekana, yanawezekana, alipo Yesu, yanawezekana, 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 alipo Yesu, yanawezekana,
yote kabisa, yote yote yote
yanawezekana,
yote kabisa,
yanawezekana, alipo Yesu, yanawezekana, yanawezekana,
Huyu msichana ana uchungu kiasi cha kutaka kujiua. Kuna wakati naona alitaka alale barabarani akajirushe kokobichi au afe.
Go deeper, go deeper, go deeper.
Watu wamekuwa wakikukataa, wakutaki, hawakuelewi na hawakusikilizi. Lakini mimi nampenda Yesu, maana uchungu unaondoka leo, uanze kupata kibali hata kwenye masomo yako sasa hivi hauelewi. Achia moyo wake, inua mikono yako juu. Ana uchungu kiasi cha kufa. Achia moyo wake kwa jina la Yesu. Toka, achia moyo wake, achia moyo wa msichana. Achia moyo wa msichana kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naachilia achia moyo wake. Mapepo mliomletea uchungu na kumuumiza moyo wake, toka katika jina la Yesu. Hakuna wa kufanana.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna wa kufanana na Baba.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh,
Ponya moyo wangu Bwana.
anaweza.
Achia moyo wake. Toka, achia moyo wake. Atasoma, ataelewa.
Anatosha.
Wewe uliozuia asipokee ada, akataliwa umize moyo wake. Toka katika jina.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna wa kufanana na Baba.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Mshindi
Ni mshindi, ni mshindi.
tena kweli.
Hakuna wa
Zunguka na ondoka, ondoka, ondoka. Namna ulivyokuja. Fanya haraka kwa jina la Yesu.
Yesu.
Toka, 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 toka.
Yesu.
Hivyo naondoka. Fanya haraka.
Anatosha Yesu.
Anatosha,
Yesu.
anatosha. Hakuna wa kufanana naye.
Toka.
Oh, hakuna wa kufanana na Yesu.
Fanya haraka. Toka. Toka nyuma.
Hakuna wa kufanana naye.
Toka.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Chini. Ondoka. Kwa jina.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna wa kufanana na Baba.
Toka.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
We, ondoka. Wewe uliye ndani yake ondoka. Ondoka. Ondoka kwa jina. Sema ya kizungu. Inaanza saa 4 kamili, saa 7 kamili mwisho. Lakini Nabii Olivia, kwa sababu Roho Mtakatifu anawapenda watoto wake, nimekuibia muda wako nusu saa.
Nasema asante kwa sababu wewe ni Mungu, hakuna Mungu kama wewe. Tunalitukuza jina lako na kuliadhimisha sana katika mchana huu wa leo. Maana wewe Mungu umekuja katikati yetu, ukaja ukatimiza neno lako linalosema wawili watatu wakipatana kwa ajili ya jina langu nitakuwa katikati yao. Baba, asante kwa sababu Mungu tumeuona mkono wako, tumeona fadhili zako, tumeona huruma yako. Baba, umetugusa, umetufundisha, umetuelekeza, umetuadibisha kwa neno lako la uzima. Wakati huu Bwana, tunapojiachia mikononi mwako, nafsi zetu na roho zetu zinajiachia kwenye kiti chako cha enzi cha rehema, tukisema ya kwamba hakika ule moto ambao umewaka ndani ya mioyo yetu hautazimika, sawa sawa na Roho wako Mtakatifu ambavyo amekusudia. Alikusudia katika mahali pale kwenye chumba cha juu, wanafunzi walipokuwa wakisubiri kupokea nguvu za Roho Mtakatifu, ule moto umekuja katikati yetu. Tunaamini ya kwamba itakuwa kama vile wanafunzi walivyopindua ulimwengu katikati ya maisha yetu. Bwana utatusaidia, Bwana utatuwezesha, kwa sababu moto huu hatazimika, tutatembea na wewe. Basi Mungu, wakati huu na wakati huu na saa hii Bwana, tunapojiachia mbele za uso wako, tunaomba Bwana ukaendelee kumkirimia neema yako mtumishi wako Bwana ambaye umemtumia mahali hapa asubuhi ya leo. Baba, ukamuongezee maradufu. Asante kwa sababu ni zawadi katika taifa letu, zawadi katika mji wetu, zawadi katika ulimwengu mzima. Baba, endelea kumtumia katika viwango vya juu sana, ili kusudi ufalme wako ujengwe na heshima yako Bwana ikarudi, maana watumishi wako wanapopokea neema Baba, ndipo unapoinuliwa wewe Mungu. Basi Mungu, bariki kila mmoja ambaye ameingia katika ibada hii ya leo.
Ukapate kutangulia mbele ya hatua zake Bwana. Tunapoenda majumbani mwetu tukakute amani imefurika, ili kusudi we Mungu uzidi kutukuzwa na ile furaha ya Bwana ambayo tumeipata nyumbani mwako izidi kuongezeka. Baba, tunaacha uwepo wako mahali hapa tena, watu wako wanapozidi kukutana, Biblia inasema kanisa likazidi kuongezeka, ukazidi kuongeza watu mahali hapa, wakakuone wewe, ukawafunulie iliyo kweli, wakakujue wewe uliyewaokoa. Ni katika jina la Yesu Kristo tunafunga ibada hii, lakini Mungu tunafungulia zingine nyingi kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen.